Sasa neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu kwanza ni logos. Logos ni maandiko matakatifu. Logos. Lakini sio ya Mungu. Maandiko? Hujanielewa. Huko kwenye Biblia sio neno la Mungu. Nimesemaje? Hujanielewa? Na uelewesha. Huko kwenye Biblia kuna maneno ya shetani, kuna maneno ya Delila, kuna maneno ya wapagani, kuna maneno ya waganga wa Misri, kuna maneno ya wachawi. Biblia inasema Farao akaita waganga na wachawi wote, akawaambia niambieni, wakaongea. Kwa hiyo wanapoongea waganga, sio Mungu anaongea. Haleluya. Biblia inasema shetani akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini. Sio Mungu ameongea. Kwa hiyo tunaposema logos ni maandiko matakatifu ya Mungu, lakini yameongelewa na watu mbali mbali. Mnanielewa? Alafu neno la Mungu, hiyo neno la Mungu ni rema. Rema imeandikwa kwenye Mathayo 4 mstari wa 4. Imeandikwa hivi: kwa kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Lile neno pale kwa Kigiriki sio logos, ni neno rema. Rema ni maneno ya Mungu yanayokuja, yani ni sauti ya Mungu kutoka katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Rema ni pale mtu tunapohubiriwa unasema hichi ni changu. Rema ni pale unaposoma neno unasema hey, unasikia kutetemeka unasema Mungu wangu, na ndio nilikuwa nimepanga nikaibe, mbona hili neno linaniambia usiibe? Unasikia la kwako. Hilo ni rema, maana yake ni pumzi ya Mungu. Haleluya. Lakini leo nataka tuzungumzie neno la Mungu katika sura moja.